Ni kutoa elimu ya fedha, na tunaona ya kwamba wanawake wengi unaweza ukawaletea semina kama hizo elekezi za kuwajengea uwezo wakakubali, ukawaletea fursa za kuwapa fedha. Yaani ukimwita mama anajua notion yake kichwani ya kwamba nakuja kupokea fedha. Kwenu nyinyi hampati changamoto ya kwamba wanataka fedha kuliko ni kutoa fedha zao mfukoni?
Ya, hizo tunakutana nazo na ni kweli moja kati ya changamoto ambazo tunakutana nazo ni hizo, lakini kama ambavyo tumesema, sisi mara nyingi tunapokutana na wale watu, cha kwanza kabisa lazima tuwape elimu ya transformation, elimu ya mabadiliko. Lazima ujue jinsi gani ya kuweza kumpa elimu ambayo itambadilisha kule alipotoka, yani ile ya mindset ambayo alikuwa nayo atokane nayo aje kuwa sawa, na utampa elimu ambayo ajue kwamba kuna umuhimu wa yeye kuwa anawekeza akiba yake kutokana na kile kipato ambacho anakipata. Kwa hiyo lazima tuwape elimu ya kuwabadilisha kwanza mindset zao na kuwafanya waweze kuona umuhimu wa kile kitu ambacho kinaendelea.
Na je, mnapowabadilisha huo uelewa wao, kwa sababu tunaona wakina mama wengi hawana matumizi bora ya fedha.
Ni kweli.
Yaani mtu anajua sasa nikipata fedha ya mkopo, badala ya kwenda kuizungusha, anaona bora akachezea ngoma, akatunze, akafanyeje. Wanabadilika wakina mama hawa, maana tunaona ndio hao kila siku wanalia na mkausha damu, wanalia na mkopo wa dakika 2, wanalia na mkopo wa asubuhi, wa jioni, wa Jumatatu, wa Jumanne, Jumatano. Wanabadilika.
Ya, kiukweli sisi wanabadilika.
Okay.
Yaani sisi tunamshukuru Mungu katika vikundi vyetu tunavyovisimamia. Tukienda kwenye kikundi ambacho tukikuta watu wana hiyo mifumo, tukitoa elimu zetu pale, watu huwa wanabadilika. Na kwenye hizi elimu ambazo sisi tunatoa, huwa tunatoaga msisitizo. Ndio maana tukasema mara nyingi tunakuwa tunawajengea uwezo mwanzoni. Ingia kwenye kikundi ukiwa una malengo. Nawekeza pesa. Pesa hii ninayowekeza leo, nataka mwishoni mwa mwaka ninunue kiwanja. Nawekeza hii pesa, nataka nikope ili nikuze msingi wa biashara yangu. Nawekeza pesa ili nije kuanzisha biashara. Kwa hiyo usije baadaye kama huna malengo, maanake ukiingia humu utakopa pesa kwa sababu unaziona. Sasa ni kitu ambacho tunakuwa tunajitahidi kuwaelimisha, lakini pia tunawaambia ukikopa pesa kama huna malengo, maanake ni kwamba itakusumbua hata namna ya kuleta marejesho katika kikundi. Lakini aliyekuwa na malengo, maanake atakopa pesa, ataenda kuanzisha biashara ambayo itampelekea kupata marejesho ya kila wiki. Sasa ukikopa pesa kama utaenda kutunza, maanake utakuwa na uwezo, ile pesa haijizungushi, itakushinda namna ya kufanya marejesho katika kikundi. Kwa hiyo hizi elimu zinatolewa hapo mapema kabla hatujafika katika hiyo mifumo. Na mara nyingi watu ili wakope inabidi wafike miezi mitatu mbele. Sasa hapa mwanzoni miezi mitatu yote, kila wiki tunafika kuhakikisha tunatoa msisitizo.
Okay.
Tunawapa elimu tofauti tofauti masuala ya kipesa.
Hongereni sana. Lakini pia nimeona kati ya kauli moja.